Katika taifa la Kenya, gumzo bado limeendelea kuhusiana na mtoto wa pili wa rais wa sasa William Ruto, ambaye imeelezwa kuwa bibie huyu Charlene Ruto anajiita binti wa kwanza wa Kenya. Na kwa nini sasa ni gumzo? Kwa sababu amekuwa akionekana akifanya ziara na kuzungumza na baadhi ya mawaziri katika nchi za nje. Amekuwa akisafiri mara kadhaa na picha mbalimbali zimekuwa zikimuonesha akizungumza nao, kiasi cha kuwafanya baadhi ya raia wa taifa la Kenya kuhoji hasa ana cheo gani katika serikali hiyo ya Kenya ambayo inaongozwa na baba yake. Tumeona pia shirika la habari la BBC wao wamesema kwamba miezi kadhaa tangu baba yake achaguliwe kuwa rais, vyombo vya habari katika taifa la Kenya vimeripoti kuwa binti huyo wa Ruto amekutana na maafisa kadhaa katika kaunti zote nchini Kenya pamoja na mawaziri wa nje ya nchi. Wasiwasi kama huo ulizuka wakati wa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump alipochaguliwa kwa mara ya kwanza na binti yake Ivanka akahudhuria mikutano na baba yake kama mshauri asiye rasmi. Bwana Trump baadaye alimteua Ivanka katika jukumu rasmi la serikali. Sasa siku chache zilizopita tu, binti huyu wa Ruto, Charlene Ruto, yeye aliamua kuandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter kuwa amekutana na waziri wa vijana wa Morocco, Mohamed Mehdi, kwa mazungumzo na kubadilishana mawazo ambayo yatasaidia sana katika kuunda miradi ya maendeleo ya vijana kwa mataifa yote mawili. Baadhi ya raia wa Kenya wakahoji sasa yeye ni nani, lakini pia ni nani ambaye anagharamia mikutano yote na ziara zote ambazo anazifanya binti huyu. Katika Twitter huko amekuwa akikutana na maswali mengi pale ambapo hasa amekuwa akiweka picha mbalimbali zinazomuonesha akiwa na viongozi hao kutoka mataifa ya nje. Unaweza kutazama picha hizo hata na wewe hapo, picha hizo.